Aise, sijui timu za Afrika zina nini, but before tugusie timu za Afrika na kombe la dunia, tuanze na hii bana, hiki kitu hiki. Unaona, huu ni mpira by the way, this is a ball ambao kwamba inatolewa na Amaica Foundation. Ukiwa basi unahitaji mpira, go and follow Amaica Foundation. Alafu jamani, comment unatutaka wapi weye? Shughuli zikiwa nzuri basi we'll come for you. In the meantime jamani, sijui timu za Afrika zinafikiria nini. Ziko zile za ningekuwa kwetu we, ningekuwa kwetu kwetu mi nyumbani ningemulilia mama. Ah, mama ni mama e, japokuwa masikini. Ah, sijui wanawaza nini, maana katika kombe la dunia wanadondoka tu, wanadondoka tu, wanadondoka tu, wanadondoka tu. Timu ambayo kwamba imekuwa ya hivi karibuni kutoka kwenye kombe la dunia ni Algeria, na baada ya Algeria kutoka, basi bingwa kwa jina la Riyad Mahrez amesema kwamba oe, mimi bana ndo hivyo nitakuwa na shusha la lugha zangu katika kombe ama mashindano yoyote yale ambayo atahusisha nchi. Kwa hivyo kumaanisha kwamba yeye tayari ameshaachia maswala na nchi kuichezea. Abadan Katana amesema z. E bana, timu ambazo zimesalia ni Egypt, kuna Ghana, alafu kuna Morocco ambao watacheza na Canada kesho siku ya Saturday, na hiyo game utakuletea moja kwa moja kenye kenye mbashara katika redio yako moja uipendayo, redio ya Amaica Radio. Timu ambazo zimepiga hatua vigogo akina Cristiano Ronaldo Ureno wamepiga hatua, Hispania wamepiga hatua, na hii ni baada ya Hispania kumpiga mtu magoli 3, alafu Ureno wakampiga Croatia magoli 2 akifunga bingwa kwa jina la Cristiano Ronaldo moja. Kwa sasa hivi ana magoli 3 katika kombe la dunia. Kumbuka kigogo mwenzake Lionel Messi the King, yeye kijana kutoka Rosario kule Argentina ana magoli 6 sawia na Kylian Mbappe ambao ndo wanaongoza ile chati, alafu bingwa kwa jina la Haaland yupo pale, yupo pia Osimhen, Dembele. Asikwambie mtu kitu. Kuna ligi ambayo inaendelea katika ulimwengu wa soka kwenye kombe la dunia, watu wanamlinganisha Olise na Lamine Yamal, wasema who is the best, who is talent, who got the talent man. Hasa tunasubiri tuone itakuwaje kwaje, but kuna baadhi ya watu wanasema kwamba media houses zimekuwa zikimbeba sana Lamine Yamal, Olise, kipaji kinajionyesha katika ulimwengu wa soka vile ambavyo anacheza, basi shughuli zinajionyesha vilivyo. Baada ya Ujerumani kutolewa katika hatua ya muondoano wa 32, kocha wao Julius ama ni Julian Nagelsmann ameachishwa kazi, kwa hivyo watakuwa wanatafuta kocha mwingine. Ndo shughuli ambazo zilivyo. Athari ya kombe la dunia tuliona mwanzoni kabisa kocha wa Tunisia baada ya kupigwa magoli 5 wakamchuja, wakamwambia kwamba oya we, hatukuhitaji, toka nenda zako, nenda kwenu mwana kwenda, na shughuli zikawa hivyo. Kile kikubwa ambacho tunatarajia kuona, je, itakuwaje kwaje Brazil katika hatua ya 16 bora watachezaje chezaje? Uswizi wao wameshinda mechi yao mapema leo baada ya kumpiga Algeria. Uswizi wameshinda mechi yao. Alafu Uswizi, kuna Uswizi na kuna Uswizi mawili au tofauti, achana nayo kando. Bana, katika soka la Kenya tunaona kwamba timu zinaenda kujiimarisha. FC Leopards wanatafuta, wanasajili, na pia kuna mabingwa ambao wanasajiliwa kutoka katika ligi ya Kenya wanaenda Sudan. Kwani Sudan kuna nini by the way? What's going on in Sudan? Nashangaa sana, kuna nini huko Sudan? Ndio kitu ambacho nakisubiri kuweza kujua. Oya, huko Sudani ligi yao je, itakuwa imeanza kushika moto kushinda ligi yetu? Maana vigogo wanatoka. Alitangulia MVP Enoch Morrison na akaenda kule juu, ameshaenda. Alafu kuna Joe Waithira kaenda, kuna pia bingwa ambaye kwamba anatoka huko ameenda huko. Lakini kikubwa ni kwamba klabu za pwani zimeshaanza kujipanga kuhusiana na msimu mpya 2026 2027. Hapa nazungumzia Mombasa United ambao kwamba ndo malimbukeni wankuja katika ligi ya FKFPL ama SportPesa Premier League. Usijue kasa watakuwa wanaungana na mahasimu wao wakubwa majirani wenyewe wana udugu. Udugu wangu we kaombe jirani. La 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 la. Katika debi zao tutakuwa tunashuhudia Vitu vikipigwa vikipigwa, madramu dramu, matwari nini akipigwa pigwa pale. Namzungumzia Bandari na Mombasa United, sijui itakuwaje kuwaje. Alikuwepo SS Asad, kuna kipindi ampanda ligi akiingia NSL, watu akamsifia sana kuwa anaweza akatesa, lakini baada ya sajili zao kubwa kubwa kuchukuliwa na baadhi ya timu, kwa mfano Beja Nyamawi akienda zake Bandari, timu ikadidimia kutokana na maswala na ufadhili, maswala na hela kidogo zikapungua pungua, na mwisho wa siku ikawa kama ilivyokuwa, mambo yakaharibika, wanshuka daraja. Ebana, nadhani msimu ujao kutakuwa na mambo mengi makubwa sana katika ligi yetu. Kudos to majirani Yanga, wao wameshashinda ligi, wameshinda mara 5 mfululizo. Au unajiuliza Simba iko wapi? Azamu iko wapi? Pamba Jiji wao wafanya nini huko? Lakini imekuwa ninio ya mtu mmoja ambaye kwamba ndio anang'ara kila kuchao. Yanga, Young Africans ndio anang'ara tu kila kuchao. Kuna baadhi ya watu wakawa wanaweza kusema kwamba japokuwa ligi ya Tanzania ni tamu ama inafuatiliwa sana katika nchi yao, lakini kidogo Kenya pana ushindani. Ukiangalia kwamba pamekuwepo FC nini, Gor Mahia ameshinda, Polisi akachukua, Tusker amechukua chukua katika hizo miaka 5. Lakini upande wa majirani ni kwamba mara 5 anashinda mtu mmoja Yanga. Jamani Yanga, hata acheni mandugu zenu pia washinde. Wekundu wa Msimbazi wakibeba sio tatizo, simwache tu basi wabebe wao. Ndivyo hali ilivyo. Leo kuna mechi ambazo zitakuwa zinachezwa za kombe la dunia. Ukifuatilia kwenye page zetu za mitandaoni, Amaica Radio, Amaica Media pale Facebook, utakuwa unapata matokeo na matukio ya baadhi ya mechi ambazo kwamba zitakuwa zinaendelea. Tupande mpaka Ulaya. Wapi jamani? England. England kuna nini? Ebana, sipati picha eti Tottenham Hotspur alimaliza nambari 17, alafu anasajili vigogo, anasajili vigogo. Sandro Tonali, boom. Matias Fernandez, boom. Na ni majina ambayo kwamba yalikuwa yanatakana na klabu kama Manchester United, Arsenal. Hana shangaa. How did Tottenham Hotspur convince those two players kuwa join? Na usije ukasahau wana akina Maddison, japokuwa kina Maddison wao ni wachezaji ambao ni legelege, wana majeraha majeraha kidogo, yakiwakumba basi na kuanza vibaya. Lakini nachanga Chelsea haiwezi kwa kweli kuwashawishi wachezaji wajiunge nao, wachezaji ambao ni wa tajriba viwango vya dunia ambao wanacheza. Tottenham hataichezi UEFA Champions League, Man U inacheza, Arsenal inacheza, inayowahitaji wachezaji, lakini mwisho wa siku unaona kwamba hawatakikani katu. So poa kabisa. Chelsea walishamsajili bingwa kwa jina la Marco kutoka kule Atalanta. Alafu sasa tunasubiri tuone itakuwaje kwaje upande wa pili kama watamchukua bingwa kwa jina la Granit Xhaka. Anapajua sana London, alikuwepo pale London, upande wa North, upande wa kina Arsenal alikuwepo kule na alitesa. Kuna vibuyu alimfunga funga De Gea, so mchezo tunasubiri tuone itakuwaje kwaje. Manchester City ama Man United pia wako katika pilka pilka za kupata sajili ambazo zitawasaidia. Tetesi kubwa ni kwamba Ismaila Sarr wa Crystal Palace anatakikana na Michael Carrick, sijui itakuwaje kuwaje, lakini vijana wa Manchester City tayari waambao kwamba wameshamnasa bingwa kwa jina la Elliot Anderson. Yule kiungo wa Nottingham Forest ana ubonda, ana upiga mwingi pale kati na ni moto sana. Mtazame kwenye kombe la dunia akifanya shughuli zake pale kati na Jude Bellingham katika maswala ya kuchezesha timu. Mimi ni Agadi Asikoa, nyuma ya CMR amekuwepo bingwa kwa jina la Fortune MJ. Until next time we meet again, goodbye for now.